Yesu Kristo akawaita wafuasi wake 12 mkato, akawapa uwezo wa kupunga pepo wachafu na kuponya magonjwa yote na udhaifu wote. Nukta. Udhaifu wote mkato, maana yake roho ya uchawi na uganga pamoja na ushirikina ni udhaifu wa hali ya juu sana. Nukta mkato. Kwa sababu roho ya uchawi ilitoka kwa Mungu hutesa watu mkato, na kuwapa mizigo na kutumikishwa bila kujielewa mkato. Na roho ya uchawi ni ndoto chafu ya ajabu ajabu. Nukta mkato. Fungua semi. Basi roho ya Bwana Mungu ndani ya mabano Roho Mtakatifu ilimwacha Sauli, na roho mbaya ndani ya mabano roho ya uchawi iliyotoka kwa Bwana ikamsumbua. Funga semi nukta. Formula ya kutoa roho ya uchawi na mizuka nukta mbili. Nitakuwa na watuma mkato kwa wahitaji, mnafuata maelekezo yangu nukta mkato. La kwanza, priest parish nitakaotumia ni wale wasimamizi wa diocese tu na wengine special PP kwa haraka ndani ya mabano emergency nukta. Vazi la joho nukta mbili. Tutafuma joho lenye rangi 4 ndani ya mabano 4 juu ya joho jeupe nukta mkato, mabegani jekundu mkato, chini ya joho nyeusi nukta mkato, suruali yote kijivu nukta mkato, mkanda wa 5 ndani ya mabano 5 wa kijani nukta. Nguo hii itavaliwa tu wakati wa kufanya deliverance ndani ya mabano ufungulivu katika roho ya giza ni kwa mzee wa Yesu nukta. Kazi hii inaweka roho yako na familia yako hatarini nukta mkato. Inahitaji utakaso mkubwa sana mkato. Kila mchawi atakufahamu mkato, wenyeji wa kuzimu watakufahamu pembe zote 4 nukta. Lakini roho mbaya iliwajibu mkato, Yesu Kristo namjua mkato, Paulo pia namfahamu mkato, lakini ninyi ni nani? Kiulizo nukta. Amina.
Amina.
Wana wa kiboko
Amina.
hawajui.
Amina.
Utakuwa kwenye kiwango cha hali ya juu sana.
Amina.
Kutoa roho ya uchawi.
Amina.
Kwenye maboma.
Amina.
Kwenye maeneo.
Amina.
Kwenye sehemu.
Amina.
Vijiji visivyoendelea.
Amina.
Kwenye mito.
Amina.
Kwenye milima.
Amina.
Kwenye mashamba.
Amina.
Na roho za mizuka za wamarehemu.
Amina.
Na roho za uganga.
Amina.
Tutapewa formula.
Amina.
Na nguo pesa tutakazovaa.
Amina.
Na kazi hizi
Amina.
tutafanya kwanza na wale tu
Amina.
wa diocese.
Amina.
Kwa wengine
Amina.
itakuwa ni special.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo ni ndiye Yehova.
Watu wanazidi kuteseka.
Amina.
Makanisa yanazidi kuongezeka.
Amina.
Lakini uovu wa shetani unazidi nao kuongezeka.
Amina.
Watu wanazidi kuumia.
Amina.
Tuwasaidieje?
Amina.
Nao wafurahie.
Amina.
Nao wale vizuri.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu.
Nilisema wana wa kiboko
Amina.
nao watakuwa ni vitoto viboko.
Watoto wa viboko, piga makofi mazito.
Na kazi tutakayoanza
Amina.
ni kazi ya kufumba macho.
Amina.
Kwa sababu tunaenda kuchokonoa
Amina.
kobra ndani ya pango.
Amina.
Tunaenda kuchokonoa
Amina.
nyuki kwenye mzinga.
Amina.
Tunaenda kuchokonoa
Amina.
nguvu za giza.
Amina.
Na wale vijana
Amina.
wanaodanganya mabinti ndani ya kanisa,
Amina. Amina.
ndani ya kanisa,
Amina.
mnazorotesha mabinti.
Amina.
Mmewahi
Amina.
ndani ya kanisa mnakuwa na mabinti wawili watatu.
Amina.
Kama mnataka
Amina.
muokwe mpe zawadi ya kuwa na mabusha,
Amina.
mwanze kuvaa vitenge.
Amina.
Chezeeni kanisa la kiboko.
Amina.
Na nini mabinti kwa njia leo?
Amina.
Mtu anapokutongoza,
Amina.
umwambie mtumishi ana habari.
Amina.
Usifumbe macho.
Amina.
Usifumbe macho.
Amina.
Wende kama umechoka kusali,
Amina.
wende ba.
Amina.
Ukafanya malaya ba.
Amina.
Kanisani kwangu sio kwa malaya.
Amina.
Kanisani kwangu sio kwa wadanguro.
Amina.
Kanisani kwangu ni mahali patakatifu.
Amina.
Waliomo ni watakatifu.
Amina.
Amen.
Amina. Baba mzee wa Yesu, makanisa yote, mabinti sema amina kubwa. Sema tumemwelewa Baba mzee wa Yesu.
Ni washauri.
Amina.
Ni washauri.
Amina.
Ni washauri.
Amina.
Usicheze kwa kiboko.
Amina.
Chezea kwenye makanisa twingine ukajirushe kule.
Amina.
Utachezea na mali kadhaa ya Bwana.
Amina.
Hautaolewa na mwanaume.
Amina.
Kwa sababu hautakuwa na sehemu ya kujamiana.
Amina.
Itafungwa.
Amina.
Inafungwa kabisa.
Amina.
Hakuna kitu chochote.
Amina.
Mchezo unacheza.
Amina.
Sio sehemu pa kulewa pombe.
Amina.
Sio sehemu pa uzinzi.
Amina.
Sio sehemu pa kuchezea.
Amina.
Amen.
Ya kuzimu.
Roho ya kuzimu. Mwishoni mwa mwaka 2022 na mwanzoni mwa mwaka 2023 mkato, roho ya kuzimu hujiinua kutaka damu mkato, huleta majanga ya mafuriko mkato, kimbunga mkato, magonjwa mbalimbali mkato, ajali kila kona nukta. Fomu nukta mbili. Nitaleta fomu ya mwaka mkato, jaza fomu hiyo unirudishie mkato. Nitaingia kwenye maombi ya miezi miwili nukta mkato, Disemba 2022 na Januari 2023 juu ya kufanya roho ya kuzimu isikuone mkato, na wale wanaokwenda kwenye ibada ya kichawi kijijini kwao Disemba wapate aibu juu yako nukta mkato. Mzee wa Yesu ni kiboko wa roho za kuzimu ndani ya mabano, uchawi mkato, uganga mkato, ushirikina nukta, na wenyeji wa kuzimu ndani ya mabano, mapepo mkato, majini, mizimu, mashetani mkato, humtii tu mzee wa Yesu kiboko yao nukta. Amina.
Amina.
Nitaleta fomu.
Amina.
Kama unajua mahali walipozaliwa,
Amina.
wanapotambikia,
Amina.
waandike kwenye fomu yako.
Amina.
Naenda kubomoa madhabahu yao.
Amina.
Na kama unamjua yule mzee wa mila,
Amina.
mzee wa mila mchawi ndani ya familia,
Amina.
anayeendeleza mambo ya uchawi kwenye familia,
Amina.
naenda kuiwanyofoa.
Amina.
Mtu ukimjua moja,
Amina.
andika jina lake.
Amina.
Hivi ya miezi miwili
Amina.
nitakapoanza kusearch,
Amina.
kupekua
Amina.
nyumba hadi nyumba,
Amina.
na yeye ataitwa
Amina.
mbele yako, mpaka mpone.
Amina.
Vifo vya ajabu,
Amina.
vifo vya ajabu ajabu
Amina.
iliyokuwa inatokea kwenu,
Amina.
mambo ya ajabu ajabu.
Amina.
2022
Amina. Amina.
na 23
Amina.
utajionea kwa macho yako.
Makanisa yote piga makofi na vigelegele kwa Baba mzee wa Yesu.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Tubu tupo. Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Ibilisi ameshindwa.
Kwa jina la Bwana Yesu Kristo ni ndiye Yehova.
Ibilisi ameshindwa.
Kwa jina la Bwana Yesu Kristo ni ndiye Yehova.
Kuna kisichowezekana kwake.
Amina.
Yote yanawezekana.
Amina.
Hapa tunaenda kujiingiza kwenye
Amina.
pambana na nguvu zisizoonekana
Amina.
zinazotembea katika ulimwengu wa rohoni.
Amina.
Hazina umbo la pembe,
Amina.
halina umbo la sala la sufuria
Amina.
wala la kikombe.
Amina.
Ni lote.
Amina.